Imeshaanza, watu wanajiandikisha.
Ndio.
Kama mwenezi, tuanzie hapo. Kwanza mwitikio uko vipi? Alafu tuje pia kwenye namna ambavyo mmejipanga.
Nichukue nafasi kuhamasisha zaidi watu. Naona mwitikio ni mdogo.
Ndio.
Tumekuwa na kawaida ya watu kukurupuka dakika za jioni kwamba angalau tutaandikisha tarehe 19 na 20 zaidi.
Ndio.
Lakini naona hali sio nzuri kwa sababu tumepita weekend hii ambayo ilikuwa the long holiday na watu hawajajitokeza.
Yeah.
Makisio sio ambayo nilikuwa jana kikao cha tathmini mahali wilaya moja, bado hatujafika hata nusu ya ile makisio na muda wa kujiandikisha umevuka nusu. Kwa hiyo nitoe rai kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa, ili uchague ama uchaguliwe, lazima uwe umejiandikisha.
Umejiandikisha.
Yaani huwezi kuchaguliwa ukiwa hujajiandikisha pia. Sifa za mgombea ni kujiandikisha. Sasa kwa wale wenye sifa wakajiandikisha, mkazi halisi wa eneo, miaka 18 na kuendelea, Mtanzania mwenye akili timamu aende kajiandikishe ili apate haki zote mbili za kushiriki katika uchaguzi huu. Niwaombe, uchaguzi wa serikali za mitaa kwangu mimi ni uchaguzi muhimu zaidi kuliko hata wa kumchagua diwani na mbunge, kwa sababu unamchagua rafiki yako utakayeishi naye.
Kwa sababu hawa ndo tunaishi nao hapa.
Go and choose your friend.
Ndio.
Go and choose your partner. Mtu ambaye ukiwa haupo nyumbani kwako atashughulika na taka zako, atashughulika na wezi wako, atashughulika na majanga yoyote atakayotokea kwako. Lazima ukamchague rafiki yako.
Barua ya kazi ndaenda kuchukua kwake.
Lazima ukamchague rafiki yako.
Ndio.
Narudia, nenda kajiandikishe, kamchague atakayekuwa rafiki yako.
Kajiandikishe. Umeanza na neno mwitikio ni mdogo.
Unafikiri
Ndio.
Unahisi changamoto iko wapi?
Ni mazoea.
Mazoea yapi?
Ya mazoea ya hiyo ya kuamini kwamba nitafanya. Jana nimekaa na kikao cha halmashauri kuu ya wilaya moja ambacho kina madiwani na karibu nusu hawajajiandikisha, na wanasema tutaandikisha kesho.
Ndio.
Sio, unanielewa? Mimi kuna mwaka mmoja siutaji, sikupiga kura.
Kwa nini?
Kwa na kitambulisho nacho, nimejiandikisha kupiga kura Arusha, alafu nikawa niko Tabora.
Ndio.
Kwa hiyo nikajikuta sipigi kura, nikapiga tu kura ya rais. Kuna huu uzembe upo. Yaani wakudhani nitafanya. Bado muda upo, kumbe muda nao unakuwa.
Muda unaisha.
Kwa mfano kwa sisi viongozi, nimwambia watu wote wakajiandikishe, wakishe leo viongozi wote wa CCM wa ngazi zote wamemaliza kujiandikisha. Sababu ili turudi mtaani twende tukasukume watu. Mwisho wa siku unaweza kusukuma watu ukajikuta umejisahau. Kwa hiyo iko hivyo. Kiukweli kuna na wala sio kuna mambo ya siasa tu. Tazama hata panapotokea matamasha, mipira, watu wanahimizana kununua tiketi, nunua mapema usipate usumbufu.
Ndio.
Lakini subiri sasa utakapofika ile siku ya mwisho.
Siku ya mwisho ndo.
Yaani watu kama ndio wanapandana mpaka kwenye vichwa kwa sababu ya mambo haya. Yaani ni mazoea.
Lakini sasa hivi mimi nimejaribu kufanya utafiti. Mimi nimejiandikisha, ilikuwa ni juzi. Siku ya Jumapili ndo nilijiandikisha. Namna ambavyo nilikuwa nazunguka, nilikuwa nazungumza na vijana wenzangu, hasa wengine nakaa nao maeneo yale yale, wengine ni majirani, lakini kila unayemuuliza anakuambia tampata yule yule ambaye namchagua mimi. Yaani wanakuwa kama na kitu kinaitwa hofu.
Haifanya?
Unahisi hii inajengwa na nini? Kama mwenezi ambaye yani wao wanachukulia kama hofu.
Yaani sijasikia.
Yaani wanaona kama hofu ya kwamba nitakayemchagua sio yule ambaye nitakayempata. Yaani wana hiyo notion ya akilini mwao. Unahisi hii inasababishwa na nini? Na hiyo ndio inaweza kuwa sababu kubwa ya watu wasijiandikishe.
Huenda wazimu. Huenda wazimu. Nenda kamchague ambaye unaamini.
Sensa ya mwaka 2022 inaonyesha vijana ndo idadi kubwa.
Hamasisha.
Na hao hao ndo wana mentality hiyo. Mnafanya nini kuhakikisha kwamba vijana wanarudi katika uhalisia sasa?
Nasema kwa mfano waliojiandikisha sana kipindi hiki mpaka sasa, namba iko kwa vijana zaidi, wazee kidogo, wanawake ndio bado.
Ndio. Ndio.
Yaani kwa takwimu mpaka ya jana vijana ndio wengi wamejiandikisha.
Kwa wapi? Kwa Dar au kwa nchi nzima?
Nazungumza Dar es Salaam brother, mimi ni mwananchi wa Dar es Salaam.
Yuko Dar es Salaam.
Okay.
Na hii takwimu nakupa niliyofanya kikao cha jana jioni kwamba vijana wengi wamejisukumika kuandikisha na wazee wengi pia angalau wamefuata, lakini wanawake wamebaki nyuma sana.
Ndio. Bado. Kwa nini?
Kwa uchunguzi wako sasa.
No, bado tuna we're just working on out. Nadhani hamasa kama hivyo nilivyosema.
Ndio.
Lakini huyu anayesema hachagui kwa sababu haamini kama mtu wake atakayemchagua hajashinda, atakuta kuna wengine 10 kama yeye wanasema hivyo hivyo. Maana yake ni kweli hatashinda kwa sababu watu wengi hawatapiga kura.
Binamu, mimi nimefanya research kwenye hizi siku mbili kadhaa ambao toka uandikishaji umeanza.
Okay.
Nilichojaribu kukutana nao kwa sababu nilikuwa mimi mwenyewe nimeshajiandikisha, lakini kinachoniwia mi vigumu, nilikuwa nawauliza hata wanaoandikisha changamoto iko wapi, lakini pia wananchi wenyewe wanaichukuliaje ili zoezi la kujiandikisha.
Ndio.
Wengi nilichogundua watu walikuwa wanaamini, yani elimu ni ndogo, watu wanaamini kwamba daftari lile ni lile daftari la kudumu la wapiga kura, kwa maana wengi hawana vitambulisho vile vya kupigia kura. Lakini ikaja scenario nyingine ni kwamba watu wanategemea wataenda vituoni kukutana na vile vishikwambi, lakini wakakuta unaandikia kwenye daftari. Daftari ambalo anaandikia mwanangu la shule, mbona hawako serious? Naamini kwamba elimu kwenye hili linahitajika zaidi, kwa sababu kama watu hawaelewi hivi, hawaelewi na hata mazingira, kwa sababu unakuta tu mtu amekaa hapo mtaani wanaandikisha. Kwa hata pia mazingira yanachangia. So je, mimi ninachouliza ni kwamba kwa sasa hivi kuiweka nguvu kwa hizi siku zilizosalia kwenye kuwaelewesha kwamba hili ni daftari la makazi na daftari la kuboresha au la kudumu la wapiga kura litakuja kwenye uchaguzi mkuu, kwa sababu naamini hawana elimu maana ya lile daftari ni nini.
Nakubaliana.
Ni watu kujua eneo lako, nani anahamasisha kwa.
Anachokisema ni sahihi kabisa, na ninachokiona kuna watu ambao watajiandikisha na hawataenda kupiga kura kwa sababu walipokwenda walikuwa wanatarajia hili ambalo
Yeah. Ehe.
Yes.
analisema la kwamba atapata kile Mimi nadhani tuchukue nafasi hii kuitaka serikali kuiomba ikae chini na wataalamu wake,
Kikadi.
Ndio.
ifikirie kuwe na namna ambavyo tukijiandikisha will be once and for all, alafu wakati wa chaguzi hizi tunaenda tu kuboresha taarifa zetu za ukazi, lakini hata wakati tunaboresha pawe na kwa mfano hata mwakani kuna watu wataenda kujiandikisha wapewe vitambulisho,
Yes. Yeah.
Kuchukua vitambulisho
kuna watu
Oh yeah.
vyao, yes.
ambao watakuwa wanaenda kuboresha taarifa zao,
Ndio.
Good.
lakini ana kitambulisho chake.
Yes.
Sasa nadhani iangaliwe modality ya kufanya uandikishaji huu uwe ni wa moja kwa moja, yaani angalau hata ikifika mwakani tukiboresha tunaboresha kwa ajili ya chaguzi zote mbili.
Ndio. Boresha.
Wewe ikifika tu inakuwa ni wakati, jamani, nani ambaye akaboresha taarifa zake? Ili inaweza kuwa ni jambo la maana, kwa sababu unaweza ukashangaa tena ukaumiza uchaguzi wa 2015, sababu people will think the same.
Sio tunaanza tena upya. Ndio.
Yeah.
Watu, nakubaliana na wewe, hawana taarifa. Na kwa nini watu hawana taarifa? Wakati ule ni yale maisha ya mazoea, panaitwa mikutano ya mitaani, watu hatuendi. Siku hizi hatuna muda wa kuangalia TV, tunashughulika na simu.
Na movies nini tamthilia.
Yaani imekuwa tuna ka utamaduni kapya ambapo kama tuweka mbali na taarifa za maana.
Yeah.
Kwa hiyo niombe kiukweli na tasnia ya habari ndio mnaweza kutusaidia kwenye hili, lakini serikali itizame njia mbadala ya kuondoa uandikishaji huu mara mbili. Tuwe na uandikishaji mara moja ambao kipindi kinacho uchaguzi ukifika ni uboreshaji tu wa taarifa.
Yes, ni boreshaji wa taarifa.
Kama hujahama eneo unaendelea na shughuli zako.
Unaendelea na shughuli zako kama kawaida.
Miaka ya nyuma mimi nakumbuka wakati wa uandikishaji kama hivi, kulikuwa kunapita magari ya matangazo kuhimiza watu waende wakajiandikisha. Lakini sasa mwaka huu mimi nashangaa maeneo ya kwetu kule haijawahi kupita gari. Na tulimuuliza kuna before kuanza hili zoezi, pale mtaani kwetu tulifanya kikao. Na kama tulivyosema wahudhuriaji tulikuwa wachache sana. Na tukamuuliza ule msimamizi msaidizi wa uandikishaji yule, nafikiri alitoka wizarani huko, kwamba hii hali hii unavyoiona hii kweli tutaandikisha watu wa kukidhi kama ambavyo labda nyinyi mna assume.
Kuandikisha
Tukamshauri vile vile kwamba magari ya kuzunguka mtaani kuhamasisha hili zoezi yapite, lakini sioni ile.
zile za PA.
Labda ushauri wako tufanye nini?
Nilizungumza na wakurugenzi wote jana na waliniambia wamedeploy magari ya kutangaza Lakini nimesikia vyama vingine pia vimeanza kuhamasisha, na niwaambie tu na vyama waendelee kuhamasisha watu kwa sababu ni uchaguzi wao. Kwa hiyo angalau nitaendelea kusisitiza hili la magari hizi pia kupita, angalau kuremind watu.
Yes.
Lakini kuna mwamko mdogo. Na hili la PA unalosema, hata mimi pamoja na kuhakikishiwa kwamba zinapita sijawahi kusikia.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani dereva anachagua pa kupita. Kwa hiyo
Binamu,
Kuna jambo la kufikiria.
yeah.
changamoto ya vishikwambi ni nini? Kwa sababu watu wanataka kuona wanaregister, kwa sababu kama umeandika leo kwenye daftari, tunaamini zile daftari sio safe sana kwenye masuala ya kuhifadhi taarifa.
Taarifa.
Hatuoni mkakati gani ipo ya kwenda kuiboresha, kwa sababu yawezekana kwa upande wa serikali ambao ni TAMISEMI kama hawajajiandaa hivi, yani ilikuja pap, na kama wamejiandaa sijajua wanatumia njia gani kutuhifadhia hizi taarifa, kwa sababu tumeona sio rafiki sana.
Mimi nadhani turudi pale pale kwenye hoja ya msingi kwamba mamlaka inayohusika itazame uandikishaji huu wa wapiga kura.
Yeah.
Turudi kwenye staili moja ambayo ukiandikwa inakuwa imemalizika, unaondoka na kitambulisho chako na kitambulisho chako, kwa sababu siku hizi dunia iko mkononi.
Yes. Yes.
Kitambulisho kitakachokuwa kimebeba taarifa zako,
Bas.
Ndio.
waweze kufanya link kitambulisho kile, unapata NIDA yako pale.
Kila kitu.
Inawezekana, inawezekana,
Watu waje tu kuboresha.
Yeah,
Asante sana.
inawezekana.
asante sana.
Na mimi nahisi hilo tulifunge kwa hivyo, kwa sababu kuna faida kubwa sana ya kuzungumza kitu kakiacha na watu wakatafakari pia, kuliko kumaliza kila kitu wewe ukajifanya ndio umeconclude.
Yeah.
Naam.
Naomba tuzungumzie pia utofauti wa vyama vya upinzani na Chama cha Mapinduzi, ukiachana na maslahi. Umekuwa kwenye chama cha kingine cha upinzani, ukawa kwenye chama tawala. Unahisi vyama vya upinzani vina, yani tunasema vyama vya siasa kiujumla vinapita katika misingi ambayo inatakiwa vyama vya siasa kupita kwa maisha ambayo tunao sasa hivi na siasa ambazo zinafanyika sasa hivi?
Kwa sasa wanateleza
Nani anateleza?
vyama, yani vyama vya upinzani, nasema vyama vya upinzani, yani sio vile ilivyokuwa.
CCM, Chadema, Kafu? Okay.
Unajua chama cha upinzani, you should be the government in waiting.
Ndio.
Yani tunasimama hapa, serikali inayosubiri kwamba in case of anything
Unajiandaa.
Tupo.
Tupo.
kuna mtu ambaye tu asubuhi au sio bwana?
Na tukija yani watu hawana hofu.
Yani watu wasione tofauti, lakini turudi tukae tu mezani, alafu sizungumzi kwa matambo, lakini nitafutie waziri mkuu.
Yes.
Chukua Ukawa, acha nini, chukua umoja wa vyama vyote, alafu mtafute waziri mkuu.
Ambaye ana uwezo wa kusimama kama waziri mkuu.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo nasema maana yake ni nini? Tumeacha ile quality ya kuwa viongozi wenye quality. Tumekuwa viongozi ambao tunafanya mambo ambayo yanatudharaulisha kwenye jamii. Kwa mfano, ukizungumza alafu ukiwa umelewa, yaani nani anaweza kukuelewa?
Ndio. Changamoto.
Watu watakuchukulia mwenyewe.
Unaacha cheo, unaondoka, alafu unarudi unakitaka nje ya katiba yako. Yaani nani mtu gani mwingine anaweza akakuamini?
Hakuna.
Sawa? Yaani kuna vitu ambavyo haviendani, sio hadhi hiyo, sio? Unakaa unachukua picha kanga ambazo mlipewa na rais mlipomuita wenyewe, mnazichoma.
Ndio.
Yaani watu wanaangaliaje? Sijui kama naeleweka.
Yeah.
Tumekuelewa vizuri.
Ubongo mdogo kama wa samaki. Yaani ndoana inakuja na mkosa kosa, ikirudi tena anataka hiyo hiyo. Vyama vya siasa virudi kwenye on his basis. Nakumbuka, sisemi kwamba wakati nilipokuwa upinzani kulikuwa bora, lakini nilikuwa nauiona njia.
Mbona unaniwahi?
Na mimi
Mbona
Nilikuwa naiona,
nilikuwa
niwahi?
Akijua utaenda kubanania kule kule, twende.
niingie huko huko.
niliona njia. Nikasema siku moja nitakuwa diwani nyumbani kwetu. Lakini siasa zikanifanya nikahamia Dar es Salaam.
Ndio.
Lakini bado ndoto yangu ya kuwa diwani nyumbani kwetu ilikuja ikakamilika.
Ili iendelee kubaki.
Nitafutie yoyote sasa hivi ambaye anaweka ndoto hiyo, yani anaweka ndoto inayoenda kutimia.
Kwa sababu huioni mipango. Huwezi jua asubuhi mkiamka wakubwa wamekasirika, wamesusia uchaguzi, implementation yako ya miaka kadhaa, yaani asubuhi mtu mmoja anachora tu mstari, hatushiriki uchaguzi, kwisha, ndoto yako imekuja imekufa.
Au
Sawa? Ilikuwa unapita umevaa nguo ya chama chako, yaani watu wanakuona, sijui kama naeleweka. Yaani kulikuwa kuna ile quality.
Tuko vizuri kabisa.
Na namtafuta kuna yule mtu, naogopa kutaja majina, nisilete mjadala.
Usitaje, achana nao.
Lakini kuna mtu, yani kuna wale wanasiasa ambao nawakumbuka wakati ule tukiwa kwenye beto, yani natamani kuwaona tena and I see them no more.
Unahisi shida iko wapi
Shida inakuja hivi, they think of themselves, not for the country, not for the party, not for society.
ambacho Chama cha Mapinduzi kimepata kweli kwenye engo hiyo?
Sisi Chama cha Mapinduzi, kwa sababu we will be the losers if we don't do so. Sawa? Tunaangalia tulichoahidi, tunatembea kwenye tulichosema, tunatekeleza yale ambayo tuliwaambia watu tutayafanya. At least nyumba kama haipikwi lakini moto wake. Yaani tuwe na matumaini kwamba kuna jambo litafanyika. Sio kama naeleweka. Unapojiweka kwenye mazingira ya kupinga muda wote, huoni zuri ambalo limefanyika. Juzi nimecheka sana. Viongozi wa chama fulani ambao ni walibishia sana SGR. Yaani mpaka na kesho bado ni kitu ambacho walikuwepo.
Wakapanda jana.
Tena mtu mmoja akaniambia, "Nah, nimeona ndugu zako hapo usiku wamevaa vikofia wanaenda Dodoma." Wapige picha.
Kupitia SGR.
Usijui unanielewa? Oh, ndege zinanunuliwa. Chap chap, shughuli ni mingi, wamepanda wao. Nikikumbuka mzee, unakumbuka wakati Mlimani City inajengwa, palikuwa na watu walipinga sana kuhusu Mlimani City.
Ndio.
Wanafanya vikao pale. Sijui unanielewa eh? Watu wanakuangalieni, wanawaona ambapo mna ndimi mbili. Sawa? Stand firm.
Tuna msajili wa vyama anafanya kazi yake anavyotakiwa.
Of course.
Juzi kulikuwa kuna maandamano. Kisheria inatakiwa yeye alitakiwa azungumze, hajazungumza.
Maandamano ya nini?
Haya yalitakiwa kufanyika Septemba 23 ya chama cha, yes, yalitakiwa kufanyika, ndo na kubrief.
Wewe taja ya nini? Tarehe mimi nitajua bana. Maandamano ya nini?
Yalitakiwa kufanyika Septemba 23, lakini msajili wa vyama, jeshi la polisi lilizungumza. Kisheria jeshi la polisi lenyewe linatakiwa tu litoe misingi yake, lakini mtu wa kusimamia na kutoa matamko kwa mujibu wa sheria ilivyo, kwa nilivyopitia na nilizungumza na wanasheria, msajili wa chama, msajili wa vyama alitakiwa azungumze, akakaa kimya. Kuna changamoto ipo.
Unazungumzia maandamano haya yaliyoandaliwa na Chadema.
Yes.
Ya Chadema.
Okay, tuzungumzie hayo hayo. Nikurudishe nyuma kidogo eh.
Ndio.
Hao hao ambao Chadema waliandamana na wakamaliza maandamano yao nchi nzima kwa amani kabisa. Si ni kweli eh?
Ndio.
Ndio.
Na wakasindikizwa vizuri, si ndio eh?
Ndio.
Ni kweli.
Alafu wamekuja kuomba wakazuiwa. Unakumbuka kabla kuna watu wao walitoa matamko kwamba Samia must go.
Yeah.
Unachoma nguo za rais, sema Samia must go, sijui vijana gani wakasema huko Samia must go, alafu huku unaomba barua, unapeleka ombi la kupeleka maandamano. Huku umeweka msemo wa Samia must go ambao hamjaukanusha. Sikiliza, hii ni nchi, sio kichaka cha wauni. Hii ni nchi. Yule ni rais. Unaposema Samia must go kabla ya uchaguzi, amewekwa na katiba, kumbuka.
Ndio.
Na ili aondoke ni katiba inamuondoa.
Ndio.
Sio umekaa kilevi ba unasema Samia must go. How? Alizungumza mzee Hashim ambaye ni mwenyekiti wa baraza la wazee la Chadema.
Ndio.
Akazungumza maneno yake hovyo hovyo. Naita hovyo hovyo. God bless Lema alimkanusha lisali moja baadaye.
Ndio.
Lisali moja baadaye alimkanusha kwamba maneno haya ni hatari kwa mtu kutoka kama hivyo, au sio?
Ndio.
Wale walisema must go walikanushwa. Je, kama maandamano yale mtaka kufanya uhaini, tunarudi kwenye neno must go, mlilifuta? Sio, unanielewa eh?
Ndio.
Rais anaondolewa na kura.
Kwa nini wasingekamatwa wale ambao walitoa matamko, lakini pia msajili wa vyama vya siasa? Kwa nini asingetoka mbele?
Yaani kwa sababu tumezungumzia kuhusu dola, dola imeshughulika kwanza kuzuia maandamano la kwanza, na walioendelea kuhamasisha maandamano walikuwa wanajua maana ya neno must go lilipotoka, wakadakwa.
Kwa sababu yule ndo anayesimamia Ndio. Kikatiba vyama vya siasa vinatakiwa vitoe taarifa, sio kuomba ruhusa.
Sasa fine kabisa. Vinaomba ruhusa, hiyo ni utaratibu kabisa, unaomba ruhusa, unatoa taarifa ili angalau mamlaka zinazohusika zikupe ulinzi na wote wote wote.
Ndio. Ulinzi, yes.
Mamlaka hizo zimeona kuna viashiria ambavyo havieleweki. Mamlaka hiyo ambayo ilikuruhusu mwezi uliopita, wiki zilizopita, imeona sasa ikuzuia kwa sababu kuna waite hapa waulize neno must go lilitoka wapi na kwa nini hawajalikataa mpaka na kesho, wana mpango gani?
Yeah.
Mimi nakumbuka wakati mmoja
Waliotoa taarifa hiyo kwa nini hawajabananishwa mpaka sasa hivi? Kwa sababu hawa tulitakiwa tuwaone wako kwenye vyombo vya sheria kwa kesi ya uhaini na vitu kama hivyo. Lakini pia jeshi la polisi lilivyokataza, tulitakiwa tuone tarehe mbadala kwa sababu wao walipanga tarehe 23. Jeshi la polisi no.
hakuna tarehe mbadala wakati kuna neno la kihaini hamjalifuta.
Wale wahusika ndo walitakiwa wawekwe sehemu.
Yaani hili ngoja neno Samia must go should be wiped.
Ndio. Msajili wa vyama yuko wapi?
Hausiki kufuta, wafute viongozi wa Chadema.
Hahusiki, yeye ndo msajili wa vyama vya siasa na msimamizi.
Ngoja, msajili wa vyama aliwatuma waongee.
Ndio. Hakuwatuma.
Sasa wafute.
Anawasimamia hawa.
Yaani hapo tunamkazania msajili wa vyama kwa sababu kuna sheria sisi
Fine.
Yes.
tulishaisoma kwamba kama chama fulani au kiongozi fulani atakwenda kinyume na kanuni na sheria zao za vyama vya siasa, msajili wa siasa ana uwezo wa kumuita yule kiongozi aliyesema maneno yale au aliyofanya kitendo kile na akamwajibisha.
Anawasimamia hawa.
Fine.
Na akafuta chama kabisa.
Lakini sasa msajili tumeona yuko kimya. Sasa tunaona hii ofisi mbona kuna
Kuna changamoto hapo pia.
Pia hiyo ni changamoto kama sheria inamruhusu na hafanyi, na kuna changamoto.
tatizo? Ipo sheria. Yeah.
Kuna changamoto.
Kwa sababu ndo baba. Yaani tukishasema msajili, yeye ndo baba.
Nakubaliana na engo ya kwamba msajili amenyamaza
Amenyamaza.
Na alitakiwa azungumze
na alitakiwa react kwenye neno hili gumu.
Yes.
Ndio.
sana. Na hiyo ndo pointi yetu, kwa sababu jeshi la polisi wamefanya kazi yao, hatuwalaumu.
Yes, point. Yes.
Na ndio maana hata katika ukamataji wa viongozi, labda tunasema katika maandamano yale, tuliwapongeza sana jeshi la polisi. Hawakutumia nguvu. Kwa mwanamke alikuwa anakamatwa na mwanamke mwenzake, kwa mwanaume anakamatwa na mwanaume mwenzake, tena kitaratibu kabisa kwamba hiki kitu hatujaruhusu, ingia kwenye gari tuende tukazungumze.
Sawa.
Haya mambo yakapita. Tuliwapongeza sana jeshi la polisi.
Ndio.
Lakini msajili ambaye ndiyo baba na mama wa vyama vya siasa hajazungumza.
Si tulirudi kwenye msajili kwamba kama ndo mlezi.
Mimi naungana na nyinyi kwenye hili, ndio naungana na nyinyi kwamba msajili avae viatu vyake.
Ndio.
Neno lililozungumzwa la Samia must go sio neno dogo,
Afanye kazi. Ndio.
Neno la kinchi, yani la nchi.
ni neno kubwa linalomuhusu raia namba moja, kiongozi wa nchi, amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi.
Yes. Ambaye anatakiwa analindwa kwa mujibu wa katiba.
Kwa mujibu wa katiba,
Asante sana.
kwa mujibu wa katiba iliyomteua na yeye, ahakikishe hawa waliozungumza maneno haya
Anawajibisha au anatoka hadharani kusema kwamba walichokifanya, kwa sababu yeye msajili ni raia namba moja wa nchi pia, ambaye yeye yuko chini ya rais wa nchi.
wanawajibika, wanatoka. Yes, atumie mamlaka yake.
Asante sana.
Angetoka yeye kukanusha kwamba hivi ndio kitu ambacho kilikuwa
Hilo mimi nina imani limeeleweka na linaeleweka.
Limeeleweka. Linaeleweka hilo. Labda swali lingine tofauti sasa, kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini mwakani tuna
Ndio. Asante. Karibu. Naomba kwanza niwakumbushe, tupo na mwenezi wa CCM, Chama cha Mapinduzi kwa hapa Dar es Salaam, Ali Binamu, Ali Bananga, ambaye tupo naye hapa tunazungumza kwenye kamati. Yapo mengi sana ambayo tunaendelea kuyazungumza. Karibu sana mzee wangu.
Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambao of course zoezi linaendelea, lakini mwakani tuna uchaguzi mkuu na baadhi ya sehemu, baadhi ya wabunge sitaki kuwataja kwa sababu hatunao hapa, hawapiti kwenye majimbo yao, au kama kupita basi ni kwa kipindi kirefu sana, pamoja na jimbo langu mimi hapa. Wale wabunge labda wanawaambia nini? Kwa sababu wabunge wengi ni wa CCM, hawafiki kwenye majimbo na kuna matatizo hasa ya maji, hawashughulikii. Wewe kama mwenezi sasa
Yanayomgusa mwananchi moja kwa moja.
unazungumza nini kuhusu watu wenye tabia kama hizo? Tuliwachagua lakini hawatushughulikii.
Kijua ndio hiki, wakichelewa kuanika watatwanga mbichi.
Naomba irudie tena. Salim, naomba uichukue hiyo. Naomba irudie kwa bashasha kabisa.
Wabunge na madiwani wasiotimiza wajibu wao sawa sawa, nawaambia kijua ndio hiki, wasipoanika watatwanga mbichi.
Ndio. Ndio.
Mwenye kuruhusiwa kuendelea miaka 5 ni Mheshimiwa Rais Samia peke yake.
Ndio.
Waliobaki wote tutakutana kwenye kapo tuanze upya. Nachukua nafasi kuambia hata wabunge na madiwani wa CCM wasiishi kwa mazoea. Tumezuia watu wengine kuonyesha nia zao mapema.
Ndio.
Ndio.
Lakini haimaanishi kwamba hakuna watakaotaka kugombea nafasi zao. Wapiga kura wanaona, wananchi wanaona, hata maendeleo pia yanaona ambavyo hayatendewi haki kwenye baadhi ya maeneo.
Ndio.
Wajiandae. Wananchi hawawezi kuvumilia hichi ambacho unakisema kwamba hawamuoni mwakilishi wao, matarajio yao hayafikiwi, yaliyoahidiwa hayafanyiki, alafu bado unadhani watachagua kwa sababu ni wa chama.
Ndio.
Sisi Chama cha Mapinduzi, tena kwa mfano mkoa wa Dar es Salaam, sisi tuna SWOT analysis inaendelea. Yaani wapi ni wapi, nani ni nani, nini kiweje. Kwa watu waelewe tu, haitalingana kwa sababu mnajuana na washikaji fulani, viongozi fulani, kwamba unadhani utapenda kugombana. Wewe unazungumzwaje na wapiga kura wa kawaida ndio mtaji wa sasa. Kwa hiyo wito wangu bado, maamuzi ya kurejea bungeni ama halmashauri wanayo wao wenyewe, wabutue waokoe wenzao ama wapige nje.
Au Alindo umejiandikisha? Nenda kajiandikishe.
Naomba mwenyekiti ni muulize mimi swali tofauti kidogo na ile, lakini najaribu tu kuweka engo.
Ndio.
Binamu umekuwa ni mtu ambao yani kwa namna ya pekee ambapo tunajaribu kuchunguza, umekuwa ni mtu ambao una misingi yako, misimamo. Lakini pia kuna kipindi kile nimesikia tu tetesi lakini kwamba mliwahi kukwaruzana na Mheshimiwa Paul Makonda kipindi kile akiwa kama katibu mwenezi wa chama.
Sauti.
Hizo ni vitu ambavyo ni viko chini na kuuliza tu labda namna ambavyo unaishi na hao viongozi wenzako au namna ambavyo unajaribu kufanya zile, kwa sababu hata nimeona akaunti zako mara nyingi unaposti, yani watu wote hujalishi. Kuna nania wa CCM walikutana na watu wa Chadema ukaposti na nguo zao, huna shida yoyote. Hili kwako likoje kwa upande wako? Unapata tetesi zozote kwamba unajaribu kuwa na misingi ya misimamo?
Na kwanza mimi sijawahi kutofautiana na of course kiongozi yoyote, not Paul or any. Kwanza alihudumu muda mfupi, maneno tu labda, lakini nafuata taratibu.
Ni maneno tu ya watu.
Kwenye katiba ya Chama cha Mapinduzi imeeleza majukumu ya katibu wa siasa na uenezi yakoje.
Ndio.
Mimi natembea pale, ndio jukumu ambalo nimepewa, natembea pale. Sasa kuna watu najua wanapata tabu na namna ambavyo natembea. Kiasili mimi sio Masai, lakini nimezaliwa Masaini na nimekulia hapo. Nikinyooka nimenyooka. Yani I just call a spade a spade, not a big spoon. Yani nikienda nimeenda nyeupe ni nyeupe, nyeusi nyeusi. Nafanya, kuna msemo wanasema waliimba weusi. Sifanyifanyi. Yani bali huwa nafanya. Sawa eh?
Ndio.
Nikiamua jambo langu nafanya. Juzi nimeita sio viongozi wa CCM. Nimeita marafiki wa CCM na vipenzi vya Dr. Samia 5,000 pale Mnazi Mmoja. Sio viongozi wa CCM. Na event ilikuwa ni kubwa, ilikuwa live channel 5 kwenye kituo kimoja cha habari. Hapakuwa na viongozi wa chama pale.
Ndio.
Kwa wakati CCM mzee Mheshimiwa Makalla alikuwa Kinondoni ana shughuli ya chama, waziri mkuu alikuwa Temeke ana shughuli ya serikali, mimi nilikuwa Mnazi Mmoja na shughuli yangu.
Yeah.
Jambo kubwa kabisa. Watu wengine wanapata tabu spidi ambayo tunafanya nayo kazi. Nimetumwa kufanya kazi. Kama spidi yangu inakusumbua, pole. Yaani sina style nyingine.
Ndio.
Yaani ndio mbao wa kwanza naanza kufungua.
Ndio. Yeah.
Yaani towards 2025 Nitakuwa wa moto sana.
Yeah. Itakuwa moto sana.
Balaa kabisa.
Asante sana. CCM na mmekuwa mkipokea lawama nyingi sana. Sana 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 sana. Na hata baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi, mfano kama yule wa Kagera, kauli zake kama ulivyosema kwamba kuna kauli ambazo zinatakiwa zikanushwe. Na nimeona hata kwenye live chat hapo wengi wamekuwa wakiuliza hizo kauli. Sikuona sisi Chama cha Mapinduzi kimekanusha hizo kauli na kimezungumza, labda kama ilifanyika kwa ndani, na wewe pia unaweza kutusaidia.
Ya mwenyekiti wa UVCCM, katibu mkuu alimkanusha mkutano uliofuata.
Yes. Okay.
Dr. Nchimbi mkutano uliofuata.
Yeah.
Ano, kuna kauli ambazo kidogo sio rafiki.
Sio nzuri.
Na nirudie kuchukua nafasi kusema unaweza kuwasilisha mawazo yako bila kumuumiza akili mtu mwingine.
Sio rafiki.
Yaani bila kuonyesha unataka kuhatarisha, kwa sababu bado tukitoka nje sisi ni wamoja.
Yeah, kweli.
Bado tukitoka nje Tanzania ni mali yetu sote.
Yes.
Tumeoleana, tunaishi. Kwa mfano mimi nimekaa nje ya Chama cha Mapinduzi kwa miaka 9. Lakini sikuwahi kukata mtandao wangu na CCM hata siku moja.
Hata siku moja.
Even the same, nimeondoka Chadema wala siwezi kuharibu mtandao wangu na Chadema. They are my brothers.
Yeah.
Juzi nilikuwa kwenye mkutano wa TCD, Tanzania Center for Democracy. Tulikumbatiana kwa furaha sana na Mheshimiwa Lissu na Freeman.
Nilimuona pia ulimpongeza Halima baada ya kusema anabaki
Sana kabisa.
Ndio.
Chadema.
Ndio.
Kwa hiyo let the music play, let the people dance. Au sio? Yaani kuna maisha ambayo lazima tuyaishi. Mimi na Boni we are good friends.
Kwa hiyo
Mimi kuna mtu mmoja kajikajenga sikasemi, Chadema. Nilimwambia tu siku moja tukutana mahali kwenye mambo yetu ya ujana, nikamwambia brother, yani mimi wewe niangalie tu hivyo pole pole. Kama huwezi kuwa rafiki yangu, usijilazimishe kuwa adui yangu. Give me a sight.
Naomba nikuulize.
Baadaye aligundua, kwa sababu brother nisamee, kwa sababu siko hivyo. Mimi siasa nafanya kwenye siasa, nikiishi maisha mengine naishi maisha ya kawaida.
Maisha ya kawaida.
Na ni wito wangu. Na sisi viongozi tusiwagawe wafuasi wetu.
Ndio.
Sisi ni marafiki. Wananchi waelewe, viongozi wa vyama ni washikaji. Sio wanataka kudanganya watu huku chini, watu wanashikana mashati wenyewe wamekaa. Tunakunywa chai pamoja, tunazungumza fresh, tunagonga glass.
Na maisha yanaenda.
Tuache unafiki, tuwaambie wananchi wetu.
Umeshawahi kukutana na neno kwamba binamu wewe unatakiwa uhudumie wananchi na si chama?
Liko la kuhudumia wananchi, liko la kuhudumia serikali, liko la kuhudumia chochote. I'm very comfortable kuhudumia Chama cha Mapinduzi. Very comfortable.
Na wewe si mwenezi wa Chama cha Mapinduzi.
Very comfortable.
Kwa hiyo huko basically na chama zaidi.
Na natamani na namshukuru, nichukue nafasi kumshukuru kwa dhati ya moyo kaka yangu na rafiki yangu Godfrey Chongolo.
Ndio.
Namshukuru. Ni miongoni mwa watu walionipa ushauri huu. Akaniambia una vitu unaweza ukafanya kwenye chama ukaacha alama kubwa kabla ya kufikiria kwenda mahali pengine popote, kwa sababu kuna kitu ambacho unacho na tunaokuona tunajua unacho, nenda kafanye.
Ndio.
Nimshukuru Chongolo kiukweli kabisa kwa dhati ya moyo. Mwanzo sikuwa naelewa wakati ananiambia, lakini baadaye nilimuelewa sana na sasa namuelewa zaidi na I'm very comfortable.
Umekuja ambapo nilikuwa napataka. Wewe na George Francis Nangale mlijuana vipi?
Nangale alikuwa ni kaka yangu mwaka 2008 akiwa mbunge wa Ilala. Alikuja Arusha akiwa ana redio yake ya Sibuka FM. Kwa hiyo akataka nimpeleke kwa ndugu yetu mmoja aitwa Papa King ambaye ni mmiliki wa Triple A FM.
Yote.
Ndani kuona tukubadilisha uzoefu na mambo kadha wa kadha kama hivyo. Kwa lakini kwa sababu ni kaka zetu ambao nilikuwa naona kwenye baraza wakati wa Dr. Nchimbi akiwa mwenyekiti na mimi nikiwa mwenyekiti wa wilaya ya Arusha, sababu kumbuka nimekuwa mwenyekiti wa CCM wa vijana wa CCM wilaya ya Arusha kipindi hicho. Kwa tukazoeana pale, tukawa marafiki sana pale. Na ndiye aliyemleta Gambo kwangu.
Okay, mlishuka hapo.
Huyu Mrisho, wakati Mrisho alikuwa anasoma chuo cha uhasibu Arusha, lakini part time anafanya kazi za kumsaidia George Nangale kama katibu wake. Kwa hiyo George alikuja kuniomba kwa sababu mimi namaliza umoja wa vijana, nimshike mkono mdogo wake au rafiki yake au kijana wake ambaye ni Mrisho Gambo kwenye uchaguzi wa umoja wa vijana. Kwa hiyo 2008 nikamshika mkono Mrisho Gambo pamoja na James Millya kwenye uchaguzi wa umoja wa vijana wa CCM wa mkoa wa Arusha. Kwa hiyo ndio hivyo na George.
Safari ikaanzia hapo.
Okay, swali la mwisho kwa sababu pia na muda wetu ndo umekatika katika.
Umekatika.
Mimi nataka nifahamu sasa hivi kwa upande wa serikali, yani CCM kuitofautisha na jeshi la polisi, imeonekana kama CCM jeshi la polisi ni mtu na ndugu yake. Yani hivi.
Mnajitofautisha vipi Chama cha Mapinduzi na jeshi la polisi? Kwamba kwa sababu wengi wamekuwa wakisema kwamba Chama cha Mapinduzi kinapendwa jeshi la polisi. Hilo kama mwenezi
Lissu anasema Chama cha Mapinduzi na polisi ni mapacha.
Ni mapacha. Mwenezi upo, una nafasi kubwa sana kuelimisha Watanzania kama una hoja kwenye hilo.
Tuna Najibu kwa istizai, istizai ni utani. Tuna tofauti kwa sababu uniform zetu kijani, wao za kwao za kaki. Lakini ndio chama kinachoongoza serikali. Jeshi la polisi ni sehemu ya dola iliyoko kwenye serikali. Kutofautisha mdomo na meno ni kulazimisha meno yakakae mahali ambapo sipo. Tuachage vitu vingine kwa sababu ni kutafuta ubishi wa kahawa kina Mzee Mpili. Tunaongoza serikali, tunaongoza dola na vilivyomo. Katiba ya Chama cha Mapinduzi kwenye malengo yake, na yamo ndani ya katiba, sehemu ya malengo ya kuunganishwa kwa vyama hivi TANU na ASP. Wakati ule Mwalimu Nyerere akiwa na TANU, Aboud Jumbe Mwinyi akiwa na ASP. Mwaka 77 Zanzibar, Kisiwandui, mkutano mkuu ulivyofanyika Zanzibar kuunganisha vyama hivi, miongoni mwa malengo, mzee utanisaidia, ulikuwepo, miongoni mwa malengo yalikuwa ni kukamata njia, kukamata mamlaka ya barabara mamlaka ya kuiongoza nchi, kukamata barabara mamlaka ya kuongoza nchi na kushika njia zote, hatamu zote za kiuongozi, kushika hatamu za kiuongozi.
Ndio.
Sasa unaposhika hatamu za kiuongozi maana yake uongoze vyote.
Ndio.